Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ubarikiwe kwa kuwa nami tena katika wakati huu, muda mfupi ambao nimepata nizungumze na wewe kidogo. Mara nyingi unapozungumza kwa habari ya watu kutoa zaka au kutoa fungu la kumi, kila wakati kuna watu lazima wainuke kinyume na haya mafundisho, na hii imekuwepo kwa muda mrefu. Nakumbuka miaka ile ya 80 palitokea watu katika jiji la Mwanza ambao walikuwa wanapiga vita sana utoaji wa zaka, na moja ya pointi yao kubwa ambayo siku zote wako nayo, watakwambia unajua, zaka ni torati, zaka ni torati, na sisi hatuko chini ya torati. Sasa wakizungumza vile, wanadhihirisha kutokujua kwao. Hawa si kwamba ni watu ni mapepo au ni manabii wachawi au ni watumishi wa Mungu wa uongo, isipokuwa wanadhihirisha kutokujua kwao kile ambacho neno la Mungu linasema. Sasa nikushangaze, zaka haimo, unasikia, haikuanzia kwenye torati. Yaani zaka haikuanzia kwenye torati, zaka ilianzia katika neema. Unasikia sasa hapo ndio pana tabu hapo, kwa sababu inataka darasa. Maandiko yanasema ya kwamba study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Yani usome, unasikia, ujisomee, unasikia, ujisomee ili ujionyeshe umekubalika mbele za Mungu. Mtendekazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, ukilitumia neno la Mungu kwa halali. Kwa sababu gani? Unaweza ukatumia hili neno hili hapa, hili nimelishika hapa, hili hapa, unaweza ukalitumia hili neno kiharamu, kwa haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, na Mungu alikwisha kuchoka kutembea na watu wasiokuwa na maarifa. Sasa sikiliza, zaka unasikia, ukitaka kuifahamu lazima ujue kitu kinachoitwa the law of first mention. Kuna kitu kinaitwa katika Biblia, katika theolojia, the law of first mention. Yani unatafuta neno, unasikia limetajwa mara ya kwanza wapi katika Biblia, halafu unakwenda pale ambapo limetajwa mara ya kwanza, unaangalia yale mazingira ya kutajwa kwake, halafu unajifunza kuweza kutambua lile fundisho linamaanisha kitu gani. Zaka au fungu la kumi kwa mara ya kwanza limetajwa kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha neema. Unashangaa neema tena, kitabu cha Mwanzo, kipindi cha neema. Sasa utashangaa hapo. Sasa nikushtue kidogo haraka haraka. Maandiko yanasema kwamba mawazo ya wanadamu yote yalikuwa mabaya hapa duniani. Unasikia, wanadamu wote kila ambacho walikuwa wanawaza ilikuwa ni hovyo. Unasikia, maandiko yanasema lakini Nuhu akapata neema kwa Bwana. Kitabu cha Mwanzo hicho, glory, sura ya 6 kitabu cha Mwanzo. Nuhu akapata neema kwa Bwana. Kumbe kuna neema kitabu cha Mwanzo, kwa sababu kuna watu wanadhania kwamba kwa sababu ni kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa basi ni torati. Sasa unaweza ukawa umepatia na umekosea kwa wakati mmoja. Biblia inasema ya kwamba torati vimekuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kipindi ambacho zaka au fungu la kumi linatajwa mara ya kwanza katika Biblia ni kwenye kipindi kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Hapo unamkuta mtu mmoja anaitwa Abraham. Abraham aliposikia ndugu yake ametekwa na ndugu yake huyu Lutu ametekwa kule Sodoma, mali zimechukuliwa na kila kitu, watu wamechukua mali wamekimbia nazo. Abraham alitoka na maafande makomando 318 akaenda kumtetea na kumpigania ndugu yake hata kama walikuwa wametengana. Na hapo kuna somo jingine. Akaenda akateka nyara na akachukua kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa, vitu vya ndugu yake akavirudisha vyote. Wakati anarudi, na kwenda haraka kwa sababu ya muda. Wakati anarudi, Biblia inasema ya kwamba, maandiko yanasema kwamba akakutana na Melkizedek ambaye ni kuhani mkuu sana wa Mungu aliye juu sana. Maandiko yanasema yule kuhani akambariki. Baada ya Ibrahim kuwa amebarikiwa, maandiko yanasema ya kwamba Ibrahim akampa fungu la kumi la mali zake zote. Point ikoje? Ukistadi mazingira hayo na kwenda haraka haraka hapo, ukistadi mazingira hayo kwa sheria the law of first mention, unagundua ya kwamba Abraham alitoa zaka baada ya kubarikiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukibarikiwa lazima utoe zaka. Sasa unasema zaka utoe. Unatoa zaka hapo. Unatoa zaka hapo. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 14, sina muda. Inataka semina ya muda mrefu. Ndio sababu take advantage ya ufahamu wa watu wengine. Uliza maswali. Uliza maswali kabla ya kubisha, unauliza maswali. Abraham anabarikiwa na akatoa zaka. Na kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo lazima mtu aikamate ni kwamba ukibarikiwa lazima utoe zaka. Ukibarikiwa unatoa zaka. Ukibarikiwa unatoa zaka.
Umefanya kazi, umebarikiwa mshahara, unatoa zaka. Umelima mahindi, umebarikiwa mazao, unatoa zaka. Umefuga wanyama, umebarikiwa, unatoa zaka. Kwa sababu gani? Zaka inatajwa mara ya kwanza si katika Torati. Wakati wa Abraham Torati haikuwepo. Torati, maandiko yanasema kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 17, Torati tunaambiwa imekuja kwa mkono wa Musa, haikuja kwa mkono wa Abraham. Soma maandiko sawa sawa, usikimbie haraka katika haya mambo, jisomee ili uonekane unasikia umekubaliwa mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapata picha ya kwamba kumbe zaka au fungu la 10 lilitolewa na Abraham kwa Melkizedek ambaye anaonekana ni kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana. Na huyu tunasoma katika Biblia ni kwamba hana mwanzo wala hana mwisho, lakini anafananishwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo zaka unapotoa kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania sura ya 7, sina muda wa kwenda kule, ni kwamba zaka ile hata kama unaitoa kanisani inakwenda kwa Bwana. Nazungumza kitu gani? Zaka haikuanzia kwenye Torati, kwa sababu kipindi cha Abraham alipokuwa akitoa zaka ilo fungu la 10, Torati haikuwepo. Torati imekuja kwa mkono wa Musa. Sasa anzia kwanza hapo kutoa matongotongo, alafu utafahamu jinsi ambacho Mungu anasema. Vinginevyo utakosea kila wakati. Na mimi sipendi ukosee, watumishi wa Mungu watakusaidia kutoka pale. Naitwa Bishop Mpemba, niandikie tu fumbua macho leo @gmail.com. Fumbua macho leo @gmail.com. Umebarikiwa.